Club. Simba Sport Club leo Wakitalema wakiwa wanapeperusha bendera. Mama vipi?
Eh bana, poa kabisa.
Kwema.
Eh bana, kwema. Oya, naomba utulivu, sitaki ukorofi.
Leo mmepata alama 3 mkiwa nyumbani, alama 6.
Labda oya, tusikilizane basi. Naomba tusikilizane. Labda oya.
Pengine hili ni vibe ambayo unaloliona hapa.
Labda niseme leo sisi hatukutaka, hatujafanya ukorofi wowote. Mechi ilikuwa ngumu, wachezaji wetu wamepambana, lakini baada ya Kibu Denis kuwakanda kabisa jioni magharibi ya roho, Waarabu wa Jangwani wameanza kutuletea vurugu. Walibeba bendera za kukodiwa, Waarabu walimfuata refa wakaanza kumfanyia vurugu baada ya kuwakanda. Lakini sisi Watanzania tumewavumilia sana Waarabu, tumekuwa kimya mno mpaka Waarabu walikuwa wanaendelea kutupanda kichwani. Lakini leo Waarabu wameanzisha ubaya, si tumewapelekea ubwela. Huu mpira mechi ilikuwa inaisha vizuri, wachezaji wa Simba wamepambana, wamelipata goli la pili dakika magharibi ya roho, Waarabu wamegeukia kibla, lakini walianzisha vurugu kumpiga refali. Pia mashabiki wao wa kukodi walianza vurugu ya kuturushia mawe. Tumechoka uvumilivu. Wenzetu wanaovaa majezi ya manyokanyoka wamefanyiwa vurugu kubwa sana jana Lubumbashi. Tunaonekana Watanzania sisi walokole sana. Sasa hivi na sisi ulokole hatuuwezi. Tunawaambiaje? Ubaya ubwela. Na sasa hivi 225 tunawaambia kabisa tutakwenda kukutana nao huko huko kwao 225, tutawaletea ubaya ubwela huko huko kwao.
Performance ya Kibu Denis Prosper.
Leo Kibu alisema atawapelekea pumzi ya moto, na leo Kibu kawapelekea pumzi ya moto. Mwanaume kawapiga kamba mbili, tena kawapiga kwa free header ambazo amepewa na Mwenyezi Mungu. Zile rasta sio za masiara bwana. Na leo waziri wa maji wanasema eti Dar es Salaam kuna shida ya maji. Basi leo waziri wa maji Awesu Awesu amegawa maji mno uwanjani leo. Niwaambie wanasimba, tuko nafasi ya pili kwenye group, tunakwenda kuitafuta robo finali. Bado kuna mtu tunamtaka hapa, CS Constantine atupe pointi zetu 3, tubaki na pointi 9 hapa nyumbani, twende kule tukatafute pointi yetu moja tu, tuwe na pointi 10, tuwaonyeshe ubaya ubwela.
Pengine dirisha la usajili limefunguliwa saa 6. Unaona Simba ikienda kufanya maboresho sehemu gani?
Maboresho watakwenda kukutana na mtoto wa mfalme, watakwenda kukutana na mtoto wa chifu Elimpaz ndani ya nyumba. Kwa hiyo niwaombe tu viongozi wa Simba watuletee tena lijitu lenye shida ya magoli kama Limedi Kagere vile. Liwe vile vile kama Limedi Kagere, lije pale liwafukunywe, tuwafukunywe. Na niwaambie Watanzania, wana Simba, msikate tamaa ya kuja uwanjani. Njooni mpate burudani, nunua tiketi yako, wewe njoo upate burudani. Hakuna burudani nyingine Tanzania zaidi ya Simba Sports.
Endelea hapa kwa mashabiki wa Simba Sports Club. Tuendelee.
Kibegi mama. Aise, kwanza ubaya ubwela. Kilichofanyika leo ni ubaya ubwela. Tumeshuhudia mpira japo kwamba hatukuonesha kiwango cha 100%, lakini tumejitahidi kiasi kwamba dakika zote tumecheza kwa kuhitaji kitu na hivi sasa tumefanya kweli. Lakini tunasema hivi, Watanzania tumeuacha uoga. Sasa hivi unyonge basi tena.
Uoga gani tena?
Si tunaona wale mgongo wazi wameenda kule, wamepigwa, wamenyang'anywa pesa zao za matumizi, sijui wamenyang'anywa mpaka simu. Hivi, sasa hivi ukija Tanzania hujihadhari, ukileta fujo tunakufanyia fujo. Yaani sasa hivi tumejipanga, tuko vizuri. Lakini kwenye upande wa matokeo tuko vizuri. Tunasema hivi, ubaya ubwela na ubaya ubwela utafanyika kweli. Ukija kinyonge tunakukabili. Kwa sababu tumeona namna gani ambavyo walivyokuja na matokeo.
Dakika 90 tayari wameona mpira umeisha. Sisi tunasema mpaka ishe, bado haijaisha.
Pengine kiumbe kwa Simba hii dirisha limefunguliwa, dirisha la usajili. Unaona alienda kuongeza nguvu sehemu gani?
Unajua Simba hivi sasa tuhitaji marekebisho makubwa sana. Hapa ni tajiri Mo kuvunja kibubu, kumvuta Feisal Salum Fei Toto, mtu wa maamuzi. Ukiangalia namna jinsi ambavyo wachezaji jinsi walivyocheza leo, si kwamba ni wachezaji wabovu, hapana. Ni namna gani ambavyo mchezo huu ulikuwa na tough game. Tumezoea kwamba katika michuano hii ya kafu jinsi ambavyo usipotulia basi unakwenda tofauti, lakini tumeona jinsi ambavyo wachezaji wamejitafuta. Tumeona kuna baadhi, na sasa hivi tunapigwa misumari sana. Sasa hivi tunapigwa misumari sana. Che Fondoh Malone si wa kufanya makosa namna ile, hatujazoea. Jean Charles Ahoua si wa kufanya makosa namna ile. Kwa hiyo tunaona ni namna gani hivi sasa hata misumari tunapigwa. Upande wa pili wanatamani wao wakitoa sare na sisi tutoe sare. Hawajui kwamba huko ni ubaya bora.
Okay,
Wao bora.